Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu, hamjambo. Happy Thursday ya tarehe ni 20 mwezi wa Machi mwaka ni 2025. Karibu ili niweze kuwafahamisha jinsi ambavyo Rais Ruto amepanga kutembelea eneo la Mlima Kenya, eneo ambalo limeweza kumkataa. Inside Ruto plan to face hostile Mount Kenya. Kwa sababu ni jukumu langu mimi mwanahabari, mtaniweza ama mtanipea dakika chache niwaeleze yale yote ambayo yataenda kufanywa na William Ruto eneo la Mlima Kenya kulingana na reliable sources ambazo zimeweza kutolewa kutoka Ikulu. So kwanza kabisa tunaelezwa kwamba siku ya Alhamisi tarehe 20 mwezi wa Machi mwaka 2025, kama njia moja ya kujiandaa kuelekea kwa ziara ya Mlima Kenya, Rais Ruto anatarajiwa kuweza kupatana na baadhi ya wabunge. Ninaomba muweze kunisikiliza vizuri. Baadhi ya wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya, sio wote. So at the end of the day nitakuja kuangalia because lazima picha zitatoka. Nikuje niangalie nione ni akina nani ambao hawakuweza kufika pale kwenye ule mkutano wake Rais Ruto kama njia moja ya kuandaa ziara yake ya Mlima Kenya. Na mkutano huu wake Rais Ruto na wabunge hawa wa Mlima Kenya unakuja siku chache baada ya Kithure Kindiki naye kufanya mkutano na wabunge 54 kutoka eneo la Mlima Kenya. So ziara hii ambayo Rais Ruto anatarajiwa kuja kufanya kuelekea eneo la Mlima Kenya maybe mwisho mwisho wa mwezi wa tatu ama mwanzoni wa mwezi wa nne, tayari imeweza kuzua hisia mseto za kisiasa upande wa Mlima Kenya. Wananchi wengine wameanza kufurahia, wengine wameanza kukasirika. Na ukikumbuka kwamba hili eneo la Mlima Kenya ndilo liliweza kumfanya Rais Ruto akashinda kiti cha uraisi. Waliweza kumpigia kura nyingi sana, zaidi ya milioni 3, lakini sasa wakaweza kukosana na Rais Ruto baada ya William Ruto kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Hii ziara ya Rais Ruto eneo la Mlima Kenya, wapenzi watazamaji, hii itakuwa inaangaliwa na Wakenya wote. Na kama kawaida, jinsi ambavyo nimekuwa nikiwaeleza, hii ziara yake Rais Ruto eneo la Mlima Kenya itaweza kumjenga Rais Ruto kisiasa ama iweze kumbomoa Rais Ruto kisiasa, whether you like it or not. Itakuwa ni ziara ya kwanza tangia Rais Ruto alipoweza kumuondoa Rigathi Gachagua kutoka mamlakani mwezi wa Oktoba mwaka 2024. Gachagua ambaye ameweza kugeuka na kuwa mpinzani mkali wake Rais William Samoei Arap Ruto, ambapo anawaomba wananchi wa Mlima Kenya kuweza kuhama kutoka kwa chama cha UDA ili waweze kuingia ndani ya chama chake kipya ambacho atakizindua mwezi wa Mei kwa minajili ya kuweza kujiandaa kwa kura za mwaka 2027. So kulingana na mbunge mwenye ni mwandani wake Rigathi Gachagua, aliweza kusema kwamba wanatarajia kipindi ambapo Rais Ruto atazuru eneo la Mlima Kenya, wanataka aweze kuwaeleza wananchi, aweze kueleza mlima mbona aliweza kuwafuta wabunge ambao ni kutoka eneo la Mlima Kenya kutoka kwa idara mbalimbali za wenyekiti ndani ya bunge la kitaifa. Vile vile wabunge hawa pamoja na maseneta wengine magavana Wanatarajia kuja kutumia hii nafasi mzuri kuweza kumuuliza William Ruto mbona hajaweza kutimiza ahadi zake za kampeni, mpaka miradi mingine ambayo aliweza kuzindua mbona haijaweza kukamilika. Mfano, kuna huyu seneta wa kaunti ya Nyandarua, anaitwa John Methu, mimi namjua tu kama Kaba Methu. Aliweza kutundika picha ama aliweza kutundika kanda kwenye mitandao ya kijamii mahala ambapo Rais Ruto aliweza kuzindua damu fulani 2023, mpaka sasa hivi hiyo damu haijaweza kuundwa. Hayo ndio maswali ambayo unataka kuja kuuliza Rais Ruto.
Tumesema damu ya Malewa tutaunganisha na damu ya Pesi na damu ya Kinja, tuhakikishe ya kwamba safari hii isiwe ni story. Safari hii tuwajengee damu ambayo itasaidia kuwapatia maji mtakayotumia nyumbani, maji ya mifugo yenu na vile vile maji ya kutumia kwa irrigation, ndio tuzalishe chakula tuweze kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya.
Lakini mbunge ambaye anaegemea upande wa Rais William Ruto, chama cha UDA kutoka eneo la Mlima Kenya, ameweza kusema hivi: mkutano wa siku ya Alhamisi tarehe 20 mwezi wa Machi mwaka 2025 upande wa State House, kipindi ambapo watapatana na rais, ni mkutano ama ni mojawapo ya mipango ya Rais Ruto ama kipindi cha lala salama kuweza kuandaa mkutano wa Mlima Kenya. So ataenda kuwauliza maybe ni miradi migani ambayo wanaona rais ataenda kufungua. Mfano, wiki iliyopita siku ya Alhamisi, Kindiki kuniradhi, Kindiki aliweza kufanya mkutano na wabunge 54 ambapo Kindiki aliweza kuomba wabunge hao 54 kutoka eneo la Mlima Kenya ku-identify, kutafuta na kusema ile miradi ambayo iko tayari Rais Ruto kuweza kuizindua eneo la Mlima Kenya. Na hii inaeleza sababu ambayo iliweza kufanya rais wakaweza kuondoa maafisa wa polisi, wakaagiza machifu pamoja na county commissioner pamoja na assistant county commissioner kutofika kwenye mikutano ambayo Ndindi Nyoro alikuwa anafanya katika eneo bunge lake la Kiharu, kwa sababu Ndindi aliweza kuzindua mradi ambao William Ruto alikuwa anataka kuja kudandia. So according to Mathira MP Eric Wamumbi, mbunge wa Mathira nyumbani kwake Rigathi Gachagua, aliweza kusema kwamba Rais William Ruto ataanza ziara ya Mlima Kenya kwa kuweza kucommission projects and inspect others in what is seen as a strategy to pacify the region that has been hostile to his government since Mr. Gachagua ouster. So huyu mbunge mwenye anaitwa Eric Wamumbi kutoka eneo la Mathira anasema kwamba Rais Ruto ataenda kufungua miradi alafu vile vile aweze kuanzisha miradi mingine ya kufanywa eneo la Mlima Kenya kama njia moja ya kujaribu kupembeleza eneo la Mlima Kenya lirudi ndani ya serikali yake, eneo ambalo limeweza kumgeuka William Ruto baada ya kuweza kumtimua mamlakani Rigathi Gachagua. Mfano, mtu mwenye anaitwa Eric Wamumbi aliweza kusema hivi, walikuwa na changamoto ya kupata pesa za kuwalipa wenye shamba upande wa Karatina for the construction of Kenol Marua Dual Carriage. Kuna wale ambao waliweza kufukuzwa kutoka kwa mashamba yao, wanasema eti kwamba walikuwa na changamoto ya kupata pesa, serikali ilikuwa na changamoto ya kupata pesa, lakini Eric Wamumbi anasema eti kwamba serikali tayari imekwisha pata shilingi bilioni 2 za kuweza kuwapea fidia hawa wananchi ambao waliweza kufurushwa kutoka kwa mashamba yao kwa minajili ya kuweza kuunda barabara ya Kenol Marua. Vile vile Eric Wamumbi anasema hivi, Bwana Ruto ataenda katika eneo bunge lake la Mathira, mahala ambapo atafungua barabara ya 30 kilometers kuweza kuanza kazi. So Bwana Eric Wamumbi ameweza kutumia CDF money, amejenga barabara, anaenda kumpea William Ruto kuweza kuifungua. Vile vile Bwana Eric Wamumbi yeye anasema kwamba Bwana Ruto atafungua second phase ya 162 million irrigation water project in Konya County. Vile vile Ruto atazindua Mau Mau Roads in Murang'a, Nyeri and Nyandarua, ambayo anasema kwamba hiyo ni barabara ambayo itakuja kugharimu shilingi bilioni 5. Kutoka hapo kwenye hii kanda niliwaeleza, nitawaeleza kila kitu ambacho President Ruto atakuwa anafanya eneo la Mlima Kenya. Kutoka hapo tunaelezwa kwamba rais atafanya kikao cha mazungumzo na viongozi pamoja na wazee kutoka eneo la Mlima Kenya nzima katika ikulu ndogo ya Sagana State Lodge, mahala ambapo atakuja kuwaelezea wana Mlima Kenya ile miradi ambayo pamoja na maendeleo ambayo anataka kuweza kuwafanyia. Kulingana na taarifa kutoka Ikulu, William Ruto anasema kwamba hataweza kuchoka kuwapembeleza eneo la Mlima Kenya wasije wakatoka ndani ya serikali. Amesema kwamba atafanya kila juhudi ili kuweza kuhakikisha kwamba anarejesha wabunge ama anarejesha eneo la Mlima Kenya ndani ya serikali. Mr. Kirima Ngusine, the Imenti Central MP who attended the Karen meeting with the deputy president last week, said they had made initial preparation for the president's tour. So kulingana na huyu mbunge wa Imenti, yeye anasema kwamba tayari wamekwisha andaa kila kitu kwa minajili ya Rais Ruto kutembelea eneo la Mlima Kenya. Na nimewaeleza kwamba rais hajawahi tembea eneo la Mlima Kenya kwa zaidi ya siku 120 tangia alipoweza kumtimua Rigathi Gachagua mamlakani. Mnakumbuka siku ya mwisho alikuwa Mlima Kenya ni kipindi cha maapisho ya askofu mmoja upande wa Embu, mahala ambapo Rais Ruto alikuwa humiliated akapigiwa kelele. Naibu Rais Kithure Kindiki yeye anasema kwamba hataweza kuruhusu rais aweze kuaibishwa eneo la Mlima Kenya kwa kuweza kufungua miradi ambayo itakuja kukuamia njiani. Alisema hivi, "I will work with the CSS and other officials involved in the projects so that we are sure that the project launched by the head of the state has a budget allocation. We don't want embarrassing moments where the president launch a project and it stalls midway." So Kindiki anasema kwamba hataki President Ruto akuwe humiliated, aweza kuaibishwa eneo la Mlima Kenya. Wanataka akifungua mradi, mradi uweza kufanyika. Hataki mradi ambao unafunguliwa alafu unakuja kukuamia njiani. Kulingana na mbunge wa Gatanga Edwin Murio, mwandani wa karibu na Rigathi Gachagua, yeye anasema kwamba hawakuweza kualikwa kwenye mkutano wa ama hawajaweza kuhusishwa kwenye maandalizi ya rais ama kwenye maandalizi ya ziara ya Rais William Ruto eneo la Mlima Kenya. Mfano, anasema kwamba hawakuweza kualikwa kuelekea kwa mkutano ambao Kithure Kindiki aliweza kufanya Ikulu, yani aliweza kufanya katika nyumba yake ya Karen. Vile vile wanasema eti kwamba hawajaweza kuelewana tarehe za Rais Ruto kuzuru eneo la Mlima Kenya kwa kile ambacho wanasema kwamba bado hawajaweza kukubaliana ni miradi gani ambayo Rais Ruto ataenda kufanya eneo la Mlima Kenya, kwa sababu miradi yote ambayo William Ruto alikuwa anataka kwenda kudandia, Uhuru Kenyatta aliweza kuifungua. Na wananchi kutoka eneo la Mlima Kenya, courtesy of Morara Kebaso, wamekwisha chanuka kwamba mradi fulani uliweza kufunguliwa na Uhuru Kenyatta. So hawajaweza kuelewana ni siku gani ya Rais Ruto kutembelea eneo la Mlima Kenya, kwa sababu Rais Ruto hana mradi wa kuendea eneo la Mlima Kenya. Alikuwa anataka kudandia ule mradi wa Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro akafika kuzindua mapema. Unanielewa wapenzi watazamaji? So wabunge ambao wanaegemea upande wa Rigathi Gachagua, wao wanasema kwamba wanasubiri William Ruto aje eneo la Mlima Kenya. Number 1, aweza kueleza mbona aliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Number 2, aweza kueleza mbona hajaweza kutimiza zile ahadi za kampeni. Number 3, aweza kueleza eneo la Mlima Kenya mbona hajaweza ama aliweza kuwaondoa wabunge wa eneo la Mlima Kenya kutoka ndani ya kamati, ndani ya usimamizi wa kamati mbalimbali. Jeremiah Kioni kutoka kwa chama cha Jubilee, yeye anasema kwamba eneo la Mlima Kenya halitaweza kurudi nyuma kwa sababu tayari limekwisha amua kwenye akili zao mtu ambaye watakuja kupigia kura katika uchaguzi wa mwaka 2027. Na nielewa wapenzi watazamaji. Number 2, Embakasi Central MP Benjamin Gathiru alias Major Donk, mwandani wa Rigathi Gachagua, anasema hivi, yeye anataka Rais Ruto aweze kuzuru eneo la Mlima Kenya akuje kuwaeleza mbona aliweza kuondoa wabunge kutoka ndani ya nafasi kubwa kubwa ndani ya bunge la kitaifa. Mfano, Wanjiku Muhia aliweza kuondolewa kama chair wa Regional Integration. Aya, Gathoni Wamuchomba aliweza kuondolewa kama Constitutional Implementation Monitoring Committee. James Gakuya aliweza kuondolewa kama a chair of Trade Industry. Ndindi Nyoro aliweza kuondolewa kama Budget and Appropriation Committee. So wanataka majibu. Na nielewa wapenzi watazamaji. But even as Dr. Ruto plans to tour the region, the former deputy has criticized the head of the state, claiming that the president is planning another purge of Mt Kenya officials. Licha kwamba Rais Ruto anazidi kupanga ziara ya Mlima Kenya, Gachagua ameweza kufichua kwamba William Ruto anataka kuweza kuwafuta kazi na kuweza kuwaachisha kazi baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya ili aweze kuwapea viongozi kutoka kwa chama cha ODM wandani wake Raila Odinga. Na Gachagua aliweza kuyazungumza haya kipindi ambapo alikuwa anazungumza na kituo cha Kameme FM. Unanielewa? Hiyo ndio ziara ya Mlima Kenya. Gachagua yeye ameweza kuomba wana Mlima Kenya wasije wakadanganywa waondoke ndani, yani wasije wakadanganywa waweze kurudi ndani ya serikali. Amesema kwamba anaomba Wakenya wote ndani ya Mount Kenya kuweza kuhama kutoka kwa chama cha UDA waingie kwenye chama ambacho Gachagua atakuja kukizindua hivi karibuni. So unasikia William Ruto kitu ambacho kimeweza kufanya hajaweza kufika pale Mount Kenya hivi ama tarehe ya kuweza kufika kwake Rais Ruto eneo la Mlima Kenya haijaweza kutolewa. Hawajaweza kuelewana ni miradi gani ambayo ataenda kufungua, kwa sababu miradi karibu yote Uhuru Kenyatta aliweza kuifungua. So hana mradi wa kupeleka pale. Kama ni Mai Mai Roads, Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kuanzisha. Kama ni Karatina, Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kuanzisha. So kitu ambacho wanaenda kukifanya ni kila mbunge aweze kutoa kale kamradi ambako kama ni choo ambayo ameweza kuijenga ampe William Ruto aende kuzindua. Unanisikiliza? So we will be watching tuweze kuona jinsi ambavyo wana Mlima Kenya watamkaribisha. We want to see whether wananchi watanunuliwa waweze kumkaribisha. We want to see chama cha UDA kitapokelewa vipi eneo la Mlima Kenya. Wananchi watapewa nguo za UDA. Number 2, tunataka kuja kuona wale ambao maybe watamuheckle President Ruto watafungwa, wataumizwa ama vipi? See you in the next video. Nitakuwa nafuatilia mikutano kutoka upande wa State House, niwafahamishe wale ambao wamefika na wale ambao hawajaweza kufika.